Tukiachana na ya siasa hivi sasa tuangazie ya biashara. Kenya inajizatiti kubadilisha uhusiano wake wa kiuchumi na Japan kutoka utegemezi wa misaada hadi ubia uliojikita katika usawa wa kibiashara, mtaji na ubinafsi pamoja na ubunifu. Rais William Ruto amehimiza serikali ya Ujapani kuondoa vikwazo vya kibiashara kwa bidhaa za kilimo za Kenya zinazouzwa nchini humo zikiwemo maparachichi, majani chai na maua.
Mahuruji ya Kenya nchini Japan yalisalia kuwa ya kiwango duni cha dola milioni 70 mnamo mwaka 2024 ikilinganishwa na bidhaa za dola bilioni 1 za Japan zilizoingizwa humu nchini, huku biashara kati ya mataifa hayo ikikua kwa asilimia 33 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Hata hivyo, biashara hiyo inaegemea zaidi Japan, hali inayowazuia watengenezaji bidhaa humu nchini kushiriki kwenye biashara ya kimataifa ya bidhaa za viwango vya juu. Rais William Ruto amesifia kutia saini kwa taarifa ya dhamira ya uuzaji wa bondi ya Samurai ambayo anasema itapanua juhudi za taifa hili za kutafuta mtaji wa kupunguza utegemezi wa mikopo ya riba ya juu.
I am pleased to state without equivocation that if the Kenyan economy were a living body, its vital organs would confirm robust health. We are now ranked the sixth largest economy in Africa. Our inflation has declined significantly from 9.6% in 2002 to 4.1%. In fact, it was at 2.8% earlier this year, and we are well set on placing ourselves among the stable, vibrant economies in Africa.
Kwingineko, uhamishaji wa hisa za kampuni katika maeneo maalum ya kiuchumi utanakili faida iwapo mswada uliopendekezwa na serikali utapitishwa bungeni. Katibu katika idara ya uwekezaji Abubakar Hassan anasema ili kuaisha maeneo maalum ya kiuchumi, mipango inaendelea kupanua msamaha kwa ushuru ili kutoa kinga kwa miradi ya nyumba inayoendelezwa humo.
Last year we had provided for in 2023 for removal of capital gain tax in the transfer of property in the CESA program. I think that the stakeholders, they wanted that definition to include also no capital gain tax on transfer of shares.
Mwisho, halmashauri ya udhibiti wa kawi na mafuta ya petroli inategemea teknolojia kutatua changamoto za vituo haramu vya kujaza mitungi ya gesi ya kupika. Halmashauri hiyo inasema inabuni mfumo mpya utakaorahisisha ufuatiliaji wa mitungi vya gesi ya kupikia inayouzwa humu nchini.
Brand owner sometimes says, this cylinder, yes, it is mine. I brought it into the market, I manufactured it, I filled it once, it went to the market and it has never come back to me. But when there's an incident, then you cannot be able to trace it to who filled it last. So it's an issue of responsibility. But when we put in technology, we'll be able to follow and track this cylinder from when was it manufactured, by which manufacturer. Now we'll be licensing manufacturers. When was it last filled, by which LPG oil marketing company.
Felix Kiu, Darubini.